Jambo wasafiri wa mbinguni. Asante sana. Hapa tuko na box ya kuweka requests za maombi hapa. Nimesema kila siku ukiwa uko na prayer request unaandika, uandiki jina lako, unaandikia Mungu barua ndogo. Hata mimi yangu ndio hiyo. Jana tulisoma, hiyo tutaweka hapo. Tulisoma jana ya kwamba kuna mfalme anaitwa Hezekiah. Tuliangalia 2 Kings chapter 19 from verse 10 to 20, lakini ukiendelea zaidi utapata jibu lilikuwa lipi. 2 Kings chapter 19 verse 10 uende past 20 unakuta hadithi ya, na si hadithi, haya ni mambo yaliyotukia ya kihistoria. Kwa hivyo sio ile ya kubuni, ni mambo yalifanyika. Mfalme wa Ashuru, Assyria, ambaye alikuwa amepiga wafalme wengine na kuangamiza falme zao na kuwapokonya mamlaka, na akawa anazitaja, nikaangusha hii, nikaangusha hii, nikaangusha hii, na walikuwa na miungu yao. Sasa akamwambia Hezekiah, wewe huyu Mungu unasema aliumba mbingu na nchi ndiye mkubwa kuliko miungu hiyo tuliangusha. Akamwambia, wacha kudanganya watu, ninakuja na huyo Mungu wako hata kusaidia. Nimepata wengi wakisema Mungu wetu, Mungu wetu, nikawaangusha. Sasa nakuelekea wewe. Hezekiah akamuuliza, unaniuliza nini? Watu wake wakamwendea wakamuuliza, si useme ni nini unataka? Kwa sababu alijulikana huyu. Wakasema hapana. Wale walikuwa officials wa Hezekiah wakamwambia, siongee na lugha yenu, watu wa kawaida waache kuona ukiaibisha nani? Mfalme na Mungu wao na Mungu wetu. Wakasema hapana, tutaongea kwa lugha yenu ndio kila mtu asikie. Sasa wakaongea ubaya wa Mungu wa Waisraeli, hawezi akawaokoa, wanamtegemea bure, hata wataona tulikuwa na wengine, wakatajiwa wengine. Hezekiah akaona mahali haya mambo yamefika, nitaenda tu kwa Mungu. Kwanza alikuwa sasa wameacha kuongea bure, wakamwandikia nini? Barua. Alipoiona hivi, akaenda nayo akilia kwa hekalu, akaiweka kwa madhabahu kama hapa, akaweka, tunatoa hii hapa, tunaweka hapa. Akamwambia Mungu, hii barua si yangu, ni yako, kwa sababu yule Mungu anaongea juu yake si mimi, ni wewe. Yule aliyeniumba ni wewe, aliyenipatia mamlaka juu ya watu wako ni wewe, aliyetupatia mahali pa kukaa kwa ahadi na agano ni wewe. Sasa huyu mfalme ananitisha, anitishi mimi, anakutisha wewe. Akitupiga wewe ndio unaibika. Akamwambia barua ni ya nani? Ni yako. Akamwekea hapo. Mungu akamtuma nabii. Nabii akaja akasema, nimesikia maombi yako. Hiyo ilikuwa verse 20. Na tulisomewa jana, nataka tusomewe tena. Verse 20.
Second Kings.
2 Kings 19 verse 20.
Ndipo Isaya mwana wa Amozi akapeleka ujumbe kwa Hezekia akisema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa kuwa umeniomba
Ehe. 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 Ehe.
Ehe.
juu ya Senakeribu mfalme wa Ashuru, mimi nimekusikia.
Ehe. Ehe. Mimi nimekusikia. Kwa sababu umekuja kwangu ukaomba nipokee hii barua mimi mwenyewe, kwa sababu yale umeelekezwa umeyaleta kwangu, ukaniambia mimi mwenyewe ni deal na huyu mfalme, nimekusikia. Ukiangalia, hebu soma kidogo verses hapo chini 21.
Tamko alilolitamkwa Bwana katika habari zake ndilo hili: Bikira binti Sayuni amekudharau na kukudhihaki sana.
Ehe. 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 Ehe.
Binti Yerusalemu ametikisa kichwa chake juu yako.
Ehe. Ehe.
Ni nani aliyemshutumu na kumtukana?
Ehe.
Umeinua sauti yako juu ya nani na kuinua macho yako juu ya Mtakatifu wa Israeli?
Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa vichwa vya wafalme wako ameshutumu Bwana.
Ehe. Ehe.
Ukasema, kwa wingi wa magari yangu nimepanda juu ya vilele vya vilima mpaka mahali pa ndani pa Lebanoni, nami nikaikata mierezi yake mirefu na misonobari yake mizuri.
Ehe. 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 Mhm. Mhm.
Nami nitaingia ndani ya makazi yake yaliyo mbali sana na msitu wa shamba lake
Mhm. Mhm.
lizaalo sana. Nimechimba na kunywa maji mageni, na kwa nyayo za miguu yangu nitaikausha mito yote ya Misri.
Hayo ni maneno yale huyo mfalme alikuwa amesema. Mungu anayarudia. Halafu
Je, hakusikia wewe ya kuwa mimi ndimi niliyeyatenda hayo tokea zamani na kuyafanya tokea siku za kale?
Mhm. Mhm.
Sasa mimi nimelitimiza jambo hili.
Mhm. Mhm.
Iwe kazi yako kuangamiza miji yenye boma, hata ikawe chungu na magofu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndiyo sababu wenyeji wao walikuwa na nguvu chache, wakafadhaika na kuhangaika, wakawa kama majani ya mashamba, kama miche mibichi, kama majani juu ya dari, na kama ngano iliyokaushwa kabla haijaiva.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini
Mhm.
nakujua kuketi kwako, kutoka kwako na kuingia kwako, na ghadhabu yako anayonighadhabikia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu ya kunighadhabikia kwako na kwa sababu ya kutakabari kwako kumefika masikioni mwangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu hiyo nitatia kulabu yangu puani mwako na hatamu yangu midomoni mwako, nami nitakurudisha nyuma kwa njia ile ile aliyoijia.
Mhm. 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 Hapo. Yaani Mungu amemwambia, oh, sasa yale yote ulikuwa unasema, ulikuwa unanidharau mimi. Hujui wale ulitandika na ukachukua mamlaka yao, ni mimi mwenyewe nilikusudia ifanyike namna gani hiyo. Lakini sasa unaona wewe ni nguvu zako. Akamwambia, kwa sababu umeinua sauti yako kinyume changu mimi Mungu wa Israeli, nitakuweka huku wapi? Kwa pua, na nikufunge mdomo, nikurudishe penye umefanya nini? Umetoka. And it happened that way. Na alipowekwa huku akarudishwa, yeye alienda kufa mahali alipelekwa. Kwa hivyo ni muhimu sana mtu kujua ya kwamba yeye ni nani. Biblia inatuambia mwenye wewe si wewe. Wakorintho wangapi? Wa kwanza 6:19. Hebu tusomewe hiyo. 1 Corinthians 6:19-20.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliopewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe?
Ehe. Ehe. Ninyi si mali yenu wenyewe. Ehe.
Maana mlinunuliwa kwa thamani.
Ehe. Mumenunuliwa kwa dhamani. Kila mmoja wetu hapa na yeyote mwingine huko nje, Mungu amekuumba na ameniumba niwe mahali pake pa kuishi. Roho wake Mtakatifu adumu ndani yangu. God wants to be at home in you. God wants to be at home in me. Unaona vile huwa tunaambia watu karibu, feel at home. Unastahili kuwa unamwambia Mungu kila siku, Mungu, si uliniumba uwe unakaa ndani yangu? Please feel at home. Na kama kuna chochote hapa ndani mwangu ambacho hakikufurahishi, tafadhali nijulishe kitoke, because hapa ni kwako. Kwa sababu kuna vitu haviwezi Mungu, kuna vitu ambavyo haviwezi kukaa mahali pamoja na yeye. Amesema katika Isaya 59 ya kwamba dhambi zenu ndizo zinatutenganisha. Kwa hivyo sisi tukiambia dhambi feel at home, hatuwezi tena kumwambia naye Mungu feel at home. Hawezi. Anasema yeye na dhambi, one of them has to go, ndio mwingine afanye nini? Akae. Ndio mtu kama Daudi alipotenda dhambi na akatumiwa nabii, kwa sababu Mungu alijua I'm no longer feeling at home. Kabla sijatoka, wacha nisikia anataka nani akae. Akatumiwa nabii, akaelezwa vile vile vile, akaambiwa sasa kuna dhambi ambayo imepenya mahali tuliagana ni pale. Unasemaje? Unajua vile alisema, Mungu wa mbinguni nisamehe na uniumbie moyo mpya na usiondoe roho wako ndani yangu, kwa sababu alijua nisipotubu Mungu hata feel at home, ataenda. Dhambi ndiyo itafeel at home. Kuna mfalme mmoja ambaye alipokea Roho Mtakatifu anaitwa Sauli. Ukisoma 1 Samuel chapter 10 tunaambiwa, ukianza verse 6, hebu tusome hiyo. 1 Samuel chapter 10 verse 6. Huyo ni mtu ambaye alikuwa wa kawaida tu kama wewe na mimi. Mungu akamchagua, akamwambia, kwa sababu nataka kukutumia ufanye kazi nzuri yangu, nipokee, I feel at home ndani yako. Verse 6 akaambiwa vile inafanyika, tukiambia Mungu come feel at home in my heart, inasemaje?
Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Ehe. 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 Roho wa Mungu akiingia katika maisha ya mtu anageuzwa kuwa mtu mwingine. Hiyo ni new birth. Kaambiwa Roho wa Mungu tu ukimpokea a feel at home, you cannot remain the same. Na ukisonga hapo mbele utasikia akabadilishiwa nini? Moyo. Hebu endelea.
Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe.
Ehe. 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 Endelea.
Nawe utatelemka mbele yangu mpaka Gilgali.
Enda the next verse.
Ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo.
Ehe. Ehe. Nani alifanya hivyo? Mungu akambadilishia moyo, akapata moyo mpya. The same thing tunasoma kwa Biblia. I'll create in you a new heart. So tukiambia Mungu welcome, Feel at home. Things happen. Mambo hufanyika katika maisha yetu. We are changed into a new person. We are given a new heart. Unakuta yale mambo yalikuwa yanakusukuma kwa dhambi, nguvu zake zimefanya nini? Zimekatizwa. Sasa unapata uko na njaa na kiu kwa mambo ya mbinguni, mambo ya Mungu. Saulu alipata hiyo, Saul akapata hiyo. Lakini alipoendelea katika mamlaka yake, akaanza kupata kiburi, akaanza kupenda sasa popularity na watu kuliko kukaa na nani? Na Mungu. So akawa anafanya mambo mengine sababu ya uhusiano wake na watu. Kama mahali aliambiwa ningoje nije tufanye nini? Sacrifice na Samuel. Na anajua kabisa mwenye kufanya sacrifice ni nani? Ni Samuel. Lakini akasema nilipoona watu wananitoroka na maadui wanakaribia, nikasema hapana, wacha nifanye kitu watu wakuje karibu. Kumbe watu wakija karibu kwa kufanya kinyume cha Mungu, naye Mungu anaenda wapi? Mbali. So Saul brought people close to himself and by doing so pushed God away from him. Yeye akachukua nafasi ambayo si yake ya kutoa kafara. Yeye alikuwa mfalme, hakuwa kuhani, lakini kwa sababu anaogopa watu kuliko kumwogopa Mungu, akaamua atafanya kazi ya kuhani. Roho wa Mungu hakutoka mara moja. Akaambiwa na Samueli. Na the interesting thing, wakati tu amemaliza kufanya kazi isiyo yake, Samueli akafika. Akamuuliza sasa, yaani hungengoja tufanye mambo vile Mungu anataka yafanywe? You mean you can't wait? And many young people, hii ni wiki ya young people. Mungu kuna vile anataka kuishi kama vijana. Joke, ndugu yangu, my young people, Bonfil, kuna vile Mungu anasema he knows you, you should not be lonely. Mungu ndiye mwenyewe alisema sio vizuri wote akae peke yake, lakini akasema nitamtengenezea, sio atajitafutia, nitamtengenezea. Na ku make sure ni yeye anamtengenezea, akamfanya alale kabisa, ndio amtengenezee mwenyewe. Na alipomwamsha akasema, this one is exactly what I needed. Sasa Jochebed, kuna process yenye Mungu amesema, I know you need somebody. I know you need somebody. I know you need somebody. Lakini ukiningojea kuna utaratibu wangu. Usiponitegemea na ukiona ninakawia, utafanya kama nani? Kama Sauli. Seme sasa hii masaa, hii ni miaka gani? Si fulani fulani tulisoma na yeye, sasa ana watoto wawili, si fulani. Kila mtu ako na life yake na kila mtu ana uhusiano wake na nani? Na Mungu. Many young people wanaharakisha. Wakati tu wamefanya sacrifice, Mungu anasema, I was making somebody for you. Kumbe nakupata ushaji tu, na unajua yule wa kujitafutia it's like an idol, haijatoka mikononi mwa nani. Kuna hadithi nzuri katika kitabu kimoja cha Waadventista ambacho kinanena mambo ya uchumba. They give the example ya Isaac. Isaac, unajua babake alimwambia Eliezer, enda mpaka mahali kwa watu wangu umletee Isaac nani? Mke. Alifanyiwa kama Adam. Saa hiyo hata Isaac hayuko hapo ati aulizwe unataka awe na miguu inakaa namna gani? Isaac alikuwa mbali. Baba anamwambia katika haya mambo tunatumia nani?
Connection ya mbinguni peke yake. Akauliza sasa, akaambiwa, wewe umejua vile tuna deal na Mungu, enda na utegemee Mungu gani huyo. Ukiangalia ombi la huyo jamaa alisema, E Mungu wa bwana wangu nani? Abrahamu, bariki kazi ya mkono wangu, na ninaomba ndio nijue kabisa ni wewe umeniongoza, si akili za nani zangu. Ninaomba yule ambaye atafanya hii na hii, nijue huyu amechaguliwa na nani? Na Mungu wa Abrahamu. Ilifanyika ama haikufanyika? God is able to do things the same same way. The same same way. The same same way. Lakini ninasema hivi, wajua imani inafanya mtu akae kama mjinga. Kama sasa wanayouth nikiongelea namna hiyo, unauliza utakaa tu hivyo hakuja? Si lazima ufanye kitu. Let me tell you, kama unataka Mungu akuongoze, hicho kitu unasema utafanya, atakuelekeza yeye. Are we together? Hata hutakuwa umepanga, lakini kama huyo mtu anataka mkutano, ako katika mkutano fulani, wewe utashangaa ni aje nilienda kwa mkutano gani huu, because I had no plans. Na vile tena tulikuja kuongea na huyu ilikuwaje? Sijui kama tuko pamoja, kwa sababu umekuwa wewe ukisema Mungu leo uniongoze, na mambo yangu ya mbele uniongoze, na mambo ya nyumba yangu ni wewe naachia. Anasema umesema hivyo eh. Verse 10 20 imesema nimesikia. Sasa vile nitafanya niachie. One great test ya Mkristo ni patience. Patience. Unaweza tulia kwa Mungu kabisa bila kuchoka. Mawimbi yaje ya kuache hapo, time iende ikuache wapi? Hapo. That is a great test kwa Mkristo. Kwa Mkristo. So, poleni, hiyo nimeenda kando kidogo. Lakini ni vizuri kwa sababu ya wanayouth. One main problem ya wanayouth ni impatience. Impatience. Wanataka mambo kwa haraka. Hata mali wanataka kwa haraka. Niajiriwe leo na niwe na mali yote, milionea, bilionea leo. Tunastahili tuangalie mimea huko nje. Unapanda leo, ingine utangoja mwaka moja, na mti mwenye utadumu hapa miaka mingi utangoja uchomoke chini miaka kadhaa, na utaenda pole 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 pole, lakini kwa wakati wake hata wazee 10 hawawezi wakamwangusha. Nature is full of lessons ya kwamba patience, kutulia mbele za Mungu sio kitu bure, ni kitu muhimu. Na ukiangalia kwa nature, wale wanyama ama wadudu ambao wanakuwa haraka leo na kesho anaoa na kesho kutwa, wanakufa haraka and they are very weak. Ninasema uongo ama nini? Some of them ni a fly. Unaona hizi lifespan yake ni kidogo sana. Hao ni wale anazaliwa leo, kesho ameoa, kesho kutwa ameajiriwa kazi, kesho kutwa anakufa. Hizo mbio mbio hazipeleki mtu kwa. Na sasa ndio unaona kama sisi tunatayarishwa kuishi kwa eternity. Patience is one great lesson. Kama Mungu anakutayarisha uishi miaka yote, na wewe mwaka moja inakusumbua kungojea, miaka 3 ni too much. Miaka 5 sasa haiwezekani akae. Eternity. Na ndio unaona kama tunalemewa kumanage, Miaka hii fupi kulingana na mapenzi ya Mungu. Will it be unfair Mungu huyo kukuambia nilikupatia miaka 50 na imekusumbua, hata kutulia haukuweza. Mambo ambayo yangechukua miaka 10 ulikuwa unaitaka na mwaka moja. Miaka hii ikakulemea. Miaka isiyo na mwisho utaweza? Honestly. Si mtu atasema mwenyewe kama haina mwisho, wacha ikae. Kwa sababu hii na ni mifupi imetulemea. Imetulemea. Mpaka unaona watu wenyewe wanatafuta kuifikisha nini? Mwisho. Unasikia hata kama mtu haja commit suicide anasema afadhali kufa sababu ya kungojea. Afadhali kufa. Hiyo ni kusema you cannot deal with eternity. Sasa jana tukaangalia mambo ya afya na tukasema kuna mambo ambayo huwezi nunua kwa pesa kama afya. It's a gift ya Mungu. Na mambo kama hayo lazima tuyaangalie vizuri na tuitunze vizuri. Na tukasema ya kwamba njia za Mungu za kutunza afya ni tofauti na njia za dunia. Jana sikuwa nimekuja na hii, nilikuja na summary. Nataka msikize vile Wamisri walikuwa wanatibu nini? Magonjwa. Nataka tuangalie. Jana tukasema Mungu aliwaambia Waisraeli, nataka niwapatie maagizo ya kiafya ambayo ni tofauti na ya wapi? Na ya Egypt. Nanyi magonjwa ya Egypt hamtapata. Hebu tusikie wa Egyptians walikuwa wanasema namna gani mambo ya afya. Muone wa Misri, na hao ndio walikuwa wameendelea sana wakati huo. Walikuwa kama US ya wakati gani? Ya wakati wa leo. Ni hapa. Sikiza. Hizi zimepatikana kwa maandishi, walikuwa wao wanajua kuandika. So waliweka maandishi yao, na uzuri wao walikuwa wanahifadhi vizuri sana kwa pyramids. Kwa hivyo maandishi hayo yamepatikana na yamesomwa. Sikiza vyenye walikuwa wanafanya mambo kadhaa, na hii ndiyo elimu kina Musa walipewa katika palace. Mniambie kama kuna mahali alitumia elimu hii ya wa Misri. Sikizeni, anasema hivi, example moja, to prevent gray hair, kama hutaki white hair kama hii yangu, na huwa wa Mudoni ananiambia hii white hair yako. Sasa tungekuwa Misri angeniambia hivi, to prevent white hair, gray hair, they recommended rubbing black cat blood, yani urub damu ya nini? Hiyo hata sitaki kusema. Yani urub damu ya paka ambayo imechemshwa na mafuta ya rattlesnake, ya nani? Ya nyoka, rattlesnake aina hiyo, mafuta yake kwa nywele yako. Can you imagine damu ya paka na nini? Na mafuta ya nyoka. The same animals Mungu amesema hawa ni wanyama nini? Najisi. Sasa nataka tuone contrast ya approach ya dunia na approach ya nani? Haya, hiyo ilikuwa ya white hair. Na kama hutaki upate bald, bald ni kipara. Kama hutaki kupata bald, you had to use 6 types of fat. Mafuta aina ngapi? 6. Hawa ni Egyptians wanasema. Ya farasi, ya hippopotamus, hippopotamus ni yule wa maji, ya crocodile, except the goat ni najisi. Sasa Mungu akawaambia, mimi mambo ya afya ni tofauti. Kuna wanyama hata kugusa sitaki mguse.
Wale mlikuwa mnasema ni dawa Egypt. Kwangu X. Niliwaumba, ninawajua. Sitaki mambo yao kwa chakula, kwa kugusa, kwa dawa hakuna. Na wale ninawaruhusu kula ni hawa, akawaambia. Another thing ambayo ilitajwa kwa lesson ya jana ni kwamba zamani hizo wakaambiwa magonjwa kama leprosy, leprosy ni ukoma, yakimpata mtu afanyiwe quarantine. Hiyo haikuwako Egypt. Imeletwa na nani? Na Mungu. Na tumeitumia wakati wa corona. Na tunaambiwa wakati mwingine katika historia, wakati kulikuwa na ugonjwa ulioletwa na paka na panya, ilikuwa inaitwa the plague. Watu walikufa wengi sana sana sana, mpaka watu wengine wakarudi kwa Biblia wakasoma Leviticus 13:46. Hebu tusomewe hiyo. Hiyo ndio inaongea mambo ya quarantine. Leviticus 14:26. Nani atatusomea? Inasemaje? Leviticus 14:26.
Kisha kuhani atamimina sehemu ya hayo mafuta katika kitanga cha mkono wake mwenyewe wa kushoto. Kisha kuhani atanyunyizia baadhi ya hayo mafuta yaliyo katika mkono wake wa kushoto kwa kidole chake cha mkono wa kuume mara saba mbele za Bwana.
Alafu
Kisha kuhani atatia mengine katika hayo mafuta yaliyo mkononi mwake katika ncha ya sikio la kuume la hayo atakaye.
Hiyo ni Leviticus 13:46. 13:46. Ninashangaa sijaipata vile nilitarajia. Leviticus 13:46.
Siku zote ambazo pigo li ndani yake, yeye atakuwa mwenye unajisi. Yeye yu najisi, atakaa peke yake, makazi yake yatakuwa nje ya marago.
Exactly. Hiyo ni isolation ama quarantine. Mungu alipeana hiyo. Akasema magonjwa mengine infectious diseases, wale wamepatwa wawekwe kando. And it's very good practice medical. Lakini ililetwa na nani? Sasa tunaambiwa wakati hiyo plague iliangamiza a lot of people in Europe, wale waliosoma hii wakajaribu hii, ndio ilisuluhisha, kwa sababu haikuwa na dawa. Isolation was the key. Ni kama corona. So neno la Mungu lina mambo mazuri sana hata ya kutusaidia kiafya. Hiyo tulisoma jana. Siku ya leo kwa ufupi sana tunaangalia tatizo la kukosa tumaini. Jana tulikuwa tunaangalia tatizo la magonjwa. Juzi tukawa tunaangalia tatizo la uzito wa roho, depression. Hiyo ingine tukawa tunaangalia shida ya upweke. So tuliangalia loneliness, tumeangalia depression, tumeangalia diseases, leo tunaangalia hopelessness. Hopelessness. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, nena nasi, tufunulie ukweli wako na utuwezeshe kuutumia katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Nitasema hivi, kuna nyakati tatu katika maisha. Tuna past, hiyo tutahitaji kwa Kiswahili, wakati uliopita. Tuko na present, wakati uliopo, na tuko na future, wakati unaokuja. Nauliza swali, katika nyakati hizo tatu, ni nyakati gani muhimu sana katika maisha ya binadamu? Wakati uliopo. Kwa sababu gani?
Ye, tuambie mzee.
Unaweza kujielezea.
Ehe. Kwa sababu unaweza kujielezea.
Unaweza kujielezea.
Haya, hiyo ni reason moja. Ya pili,
Kwa sababu unaweza panga mambo yajayo pia.
unaweza panga mambo ya unayoyataka ama mambo unayotaka yawepo yaliyo mbeleni. Aha, Bonfil.
Inaweza kusaidia kubadilisha uliyotenda ya kale.
Very good. Unaweza badilisha yaliyotendeka nyumaye ukabadilisha mwendo ukitumia leo vizuri. That's a very good point. Ingine? Yes.
Unaweza kutengeneza future yako na mambo unafanya.
Unaweza tengeneza future kulingana na vile unafanya sahihi. Nataka tutumie hizo ideas mbili. Unajua, ukikaa ukiangalia yaliyopita, especially akiwa mabaya sana, na uwe hapo tu ndipo mawazo yako ilipo, utapata depression. Kweli ama urongo?
Kweli.
Kweli. Kwa sababu the more utaweka mawazo yako kwa yaliyopita na ni mabaya, the more unatumia wakati uliopo kuongezea hiyo past. Kama ilikuwa ni kilio na ninakaa nikilia, kumbe naongeza siku ingine ya kulia. Nikifanya hivyo wiki moja, hata ni kama nilikuwa nalilia mwaka moja wa machozi, sasa ni mwaka moja na wiki moja wa machozi. So wakati wa sasa ni muhimu sana. Hata Yesu akasema, now is the time for salvation. Kama unataka mambo yako yabadilike, ni sasa. Sijui kama tuko pamoja. So one way of dealing with the past is dealing with the present. Nitasema leo nitaomba, leo nitasoma neno la Mungu, leo nitamwamini Mungu, leo nitakaa na Yesu, leo nikifanya maamuzi kama hayo, leo ikipita ninakuwa na siku moja nimetembea na nani? Yesu. Hata kama nilikuwa na miaka 10 nikitembea na shetani, nitakuwa na siku moja na Yesu.
Amen.
Na nikiwa na siku moja na Yesu, nasema vile nilitembea jana nikapata amani na utulivu na ushindi, hata leo, hata leo, hata leo unapata miaka 10 na Yesu. Within no time unapata nini? The past is completely gone. Haiko tena. That is the choice yule jamaa alikuwa msalabani alisema. Alisema, mimi Yesu, maisha niliyoishi ni mabaya na niko hapo kwa sababu nastahili. We najua hustahili kuwa hapa na sijatembea na wewe, lakini ile time niko nayo, however few, ni dakika chache, nataka tutembee na wewe.
Amen.
Alimwambia, mahali upo na mahali unaenda, mimi nataka niwe hapo. Akaambiwa, I'll give it to you. Hakuambiwa mambo ya jana, aliambiwa this decision umefanya saa hii, it has changed your future.
Amen.
It may not change the past, but it has changed the present and the future. Hakuna kitu muhimu kama kuangalia the present moment, the present moment. Na ndiyo Yesu akasema, wewe wachana kusumbuka na kesho, deal with today. Umepata watu ambao wako wazuri sana kuketi na wewe kukuambia yenye watafanya. Mimi nitapanga hivi, nitafanya hii, nikimaliza hiyo, unamuuliza na sasa what have you done? Hakuna. Huyo ni mtu anajaribu kudeal na future na yeye anaongea tu. So ukimuuliza jana ilikuwaje, niliongea about what? The future. Si hiyo future ilikuwa ni kesho na kesho kutwa na siku zingine.
Sasa hiyo kesho imekuwa jana na bado hujafanya, unaongea vyenye utafanya. Ndio wakasema hao wa kusema nitafanya nitafanya bila kuchukua present moment, akasema nimeanza. Huyo pia hiyo future anasema juu yake hataiona. You create the future you want by doing that which you want the future to have. Wapi? Leo. So hope ni ya mambo ya wapi? Ya mbele yanayokuja. Na Biblia inatuambia unastahili uwe na idea ya hope yenye uko nayo. Unastahili uwe na idea ya future yenye unataka, ndio uanze kudeal nayo saa ngapi? Saa hii. Nataka tusome kitabu ambacho kimenifurahisha sana, sikuwa nimekiona namna hiyo. Tusomewe Warumi 15 verse 4, na hiyo ndio tutamaliza nayo. Romans chapter 15 verse 4. Tunatafuta tumaini inatoka wapi? Tutasoma, wacha tusome verses mbili. Tusome hiyo moja, Romans 15 verse 4.
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na kwa faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini.
Kumbe tumaini unapata kwa kusoma na kuamini maandiko ya Mungu. Sikuwa nimesoma hiyo. So anytime you feel hopeless, Mungu ashapeana maandiko ambayo ukiyasoma na uyaamini unapata mipango aliyo nayo kwa ajili yako, na anakuambia vile unaweza anza kushughulikia mambo hayo saa ngapi? Saa hii. Na ukianza hivyo, tumaini linaanza kujaa kwa maisha yako. Nasema mimi ameniambia nisisumbuke kwa jambo lolote, lakini kwa maombi na kusali na kushukuru nimefanya hivyo, najua nashughulika. Ameniambia nifanye kazi kwa uaminifu, ni kama ninafanyia nani? Mungu. Nimefanya hivyo, mengine atashughulika. You just follow the word. So tunaambiwa kumbe maisha ya tumaini ni maisha ya mtu anayechunguza maandiko ya Yesu. Mimi niliposoma hiyo ilinifurahisha sana, kwa sababu nina mambo pia yananisukuma. Nikaambiwa kumbe dawa ni nini? Soma Biblia. Kwanza utapata faraja, ndio tumeambiwa, alafu upate nini? Tumaini. Hebu tusomewe ya mwisho Wakolosai 1:27. Colossians 1:27.
Ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nayo ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
Exactly. Kwa hivyo tuko na mambo mawili, neno la Mungu na Yesu ndani yetu. Na unajua Yesu katika Yohana 1 ndiye tena neno. Kwa hivyo the hope is one, Jesus and his word which is the truth. Na tunaambiwa ni siri, ni siri. Ukiwa na Yesu moyoni uko na siri ya tumaini, uko na siri ya tumaini. Hutakaa bila tumaini. Utaambiwa oh, kumefanyika hivi, uko na tumaini. Mambo yatafanyika kwako, lakini utasema mimi nina Yesu moyoni, niko na nini? Na tumaini. Kwa hivyo tunaambiwa katika miji hii yetu, kwa sababu tunajifundisha hali ya miji na vile tunaweza peleka habari ya Yesu kwa miji. One problem yenye iko, watu hawana tumaini, na tunastahili kwenda tuwaelekeze kwa Yesu na tuwaambie huyu Yesu na neno lake linaletea.
Ya one thing. Juzi ina nasema tu kumuinua Yesu. Juzi katika mahali petu pa kazi, tukiwa tuko tu ofisini tunapanga mambo ya kufundisha, kijana mmoja akaja. Kijana huyo wakati mwingine alikuwa amepatikana katika shida fulani, sitasema ni gani, na akawa amefukuzwa kwa muda. So amekuja akawa ananiulizia, nilijua hiyo nikiwa mahali nilikuwa nafanyia kazi. Akaja ananitafuta, ananitafuta, and he is completely troubled. Ukimwangalia tu unaona huyu mtu ako na nini. Akaja akanipata na ndugu mwingine ambaye tunapenda sana kuangalia neno. Alipokuja akatuambia, mimi shetani anataka kunimaliza, silali. Na ni kweli ukimwangalia hajalala kwa muda. Silali, anataka kunimaliza, ninasikia tu hata sasa nasikia wakinoa nini, wakinoa panga. Nikamwambia ndugu yangu, tulia. Nikamuuliza yale mambo ambayo ulikuwa umefukuzwa kwa ajili yake, umeacha? Akaniambia nimeng'ang'ana na siwezi. Sasa niko kwa shida na ninajua watanimaliza, tafadhali nisaidie, tafadhali. Kamwambia sisi hatuwezi tukakusaidia, lakini kuna mmoja ambaye anaweza kukusaidia na ni Yesu. Akasema nataka huyo Yesu saa hii. Saa hii. Nilikuwa naenda darasani, nikamwambia mwenzangu tafadhali nishughulikie. Nikaenda darasani. Huyo ndugu alimpokea Yesu wapi? Hapo. That very moment, that very moment aliposema amina kwa ombi la kumpokea Yesu, akasema kuna mzigo umeenda. Kuna mzigo umeenda. Anaanza kufanya hivi. Anasema kumbe Yesu anaweza fanya mambo kama haya. It was a very interesting thing. Huyo ndugu akasema sasa mimi nataka huyu Yesu kabisa. Akaambiwa sasa what you need to do ni kusoma neno la Mungu. The same things zenye tunasema. Akasema mimi Biblia sina. Na hata simu sina, simu yenye inaweza pata nini? Biblia. So we had to get a Bible for him. Acha sasa niwaambie. Unajua tunacheza hapa kwa kusoma Biblia tu wakati tunasomewa pale. That young man started reading the Bible. Anatuambia, he reports every day. Mimi sijawahi ona, naona kama kuna kitu kimetolewa kwa macho. Anasema sijui ni nini ilikuwa kwa macho yangu. Nilikuwa hata nikisoma hii Biblia sioni. Hii sasa, he started now preaching to us. Sijui kama mnanisikia. It has been a very interesting journey. Huyo kijana akasema nitampeleka kwa ugunduzi. Leo amenipigia simu. Ziko wapi? Ziko wapi? Nimemaliza. Ziko wapi? Ananiambia hizi vitu, sijawahi sikia mambo mazuri kama haya. Ako katika lesson 5. Sasa nikasema, what is it that we are missing? Ati neno la Mungu ambalo Mungu anasema ni chakula cha watu wake, wewe you can go for 2 days without it, you can go for a week without it and you feel nothing. Huyu kijana anasema I don't have enough time, I want more. Kwa hii Biblia nimegundua this is exactly what I have missed. Na anasema the more I read it, nimegundua tamaa ya mambo yale ya kitambo yanaenda. Sasa haya mambo si hadithi, hiyo ninawaeleza something happening already.
Na ninaomba Mungu sana amshikilie na amsaidie. Na ninaomba Mungu anisaidie hata mimi nisome Biblia kwa ufahamu, anifunulie ukweli wake. Hiyo ndiyo dawa ya nini? Ya maisha. Kwa hivyo nataka kumtia moyo yeyote ambaye hapa amekosa tumaini kwa jambo moja ama nyingine, tafadhali usife moyo. Neno limesema tumepewa neno la Mungu ili litufariji na litutie nini? Tumaini. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neno lako. Asante kwa tumaini tunalopata katika neno lako na katika Yesu ambaye anakaa ndani yetu. Baba yetu, tusaidie kukaa na yeye vizuri. Tusimletee dhambi katika maisha yetu akatoroka. Baba yetu, tunaomba akae ndani yetu, tule na yeye kama vile neno linasema, tuweze kupata nguvu, tuwe marafiki na yeye katika maisha yetu, shetani asiwe na nafasi hata katika maisha yetu. Hili ni ombi letu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Sasa kuna yeyote ambaye ako na any prayer request ataweka hapo, ataweka hapo. Tunamwambia Mungu, Mungu, angalia haya mahitaji yetu. Hatutaki mtu hata mmoja ayasome, ni wewe tu uyasome. Tumeleta kwako, sio kwa yeyote mwingine. Tafadhali tutendee. Leo naomba madam tatuongoza kwa ombi, tatuongoza kwa ombi. Mrs. Nzara, nakujua kwa I know your name, nisiseme tu madam. Mrs. Nzara, asante. Ni wewe leo utatupeleka mbele za Mungu na utuongoze kwa ombi kwa ajili ya prayer request. Niletee? Okay, sawa, tungoje kidogo wamalize. Karibu rafiki yangu, karibu.
Asante sana, asante sana.
Asante.
Tusimame sote kwa ajili ya ombi.
Okay, tusimame. Walio